Ikiwa leo ni Novemba 27 mwaka 2024 na leo ni uchaguzi wa serikali za mitaa, jitokeze kwenda kuchagua kiongozi ambaye unaona huyu anastahili kwa kuleta maendeleo zaidi katika sehemu ambayo unaishi. Karibu nikupitishe katika magazeti, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi limeandika siku ya uamuzi, tahariri, tunataka haki, amani vitawale uchaguzi leo, ukurasa wa 8, habari kwa undani zaidi. 9 wa familia moja waliokufa kwa mvua Tarime kuzikwa kesho. Usiri wazidisha ugumu mapambano ya ukeketaji. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Samia, chagueni waadilifu wabunifu, asema uamuzi wa wananchi uheshimiwe. Habari inaendelea ukurasa wa 7 kwa undani zaidi. Mume mke mbaroni kifo cha mtoto, vifo Kariakoo vyafikia 29, miliki jengo mbaroni, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Hemedi haimiza wananchi kuichagua CCM serikali za mitaa. BOT yatoa hofu zoezi la ubadilishaji noti, waliokufa ajali ya ghorofa Kariakoo wafikia 29. Gazeti la Nipashe limeandika funga kazi, vigogo wahitimisha kampeni kila mmoja kwa staili yake. Rais Samia asema uamuzi wa wapiga kura uheshimiwe. Habari ukurasa wa 2 kwa undani zaidi. Serikali yasitisha uokoaji Kariakoo, idadi ya waliofariki yafikia watu 29. Dhuluma za mirathi za mshangaza waziri, waliolizwa wamjibu kwa ushuhuda mzito. Imeandika hivi gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti la Uhuru limeandika tukapige kura, Nchimbi watakaoshinda wawatumikie wananchi. Wanane familia moja waliofariki kwa maji Tarime kuagwa kesho. Koti ya bariki kifungo maisha aliyelawiti mtoto. Waliofariki ghorofa Kariakoo wafikia 29. Nikiachana na gazeti hili la Uhuru, nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku limeandika Samia vuna makubwa mikutano ya uwili G20. Polisi ataja sababu kumshikilia mwenyekiti Chadema Kilimanjaro. Kiapo kinzani cha kuhamisha shauri la Mdude. Wenye mahitaji maalum kupewa kipaumbele uchaguzi wa mitaa leo. Vodacom yazindua kampeni shangwe popote. Miili 9 yapatikana kifusi ghorofa lililoporomoka Kariakoo. Kata ya Kimara inavyofungua na kufunga kampeni za uchaguzi serikali za mitaa. Lakini nchi za NATO kuimarisha utengenezaji silaha Ukraine. Habari inayopatikana katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Jamvi la Habari lenyewe limeandika Geita msiniangushe, msiangushe CCM. Samia, uamuzi wa wananchi kwenye sanduku la kura utaheshimika. TBS yasisitiza umuhimu wa kusoma taarifa kwenye vifungashio. BOT yatoa mafunzo kuhusu uondoaji wa noti za zamani. Gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika ukipiga kura rejea nyumbani. NHIF yaja na mapinduzi makubwa kihuduma, uokoaji wa sitishwa Kariakoo. Mashabiki wa Yanga wangu wa kilio timu yao ikichapwa goli 2-0. Kawaida uchaguzi serikali za mitaa si wa kupuuza, tujitokeze. Imeandika hivi gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Gazeti la Tanzania News limeandika CCM yahitimisha kampeni kwa kishindo. Balozi Nchimbi awataka wananchi kujitokeza kwa wingi na kutumia haki yao ya kidemokrasia. Dr. Biteko ataka siasa ziwe daraja kuunganisha, kushindanisha mawazo. ZRA yatahadharisha vitendo vya utapeli kwa walipa kodi. Kawaida uchaguzi serikali za mitaa si wa kupuuza, tujitokeze.
Imeandika hivi gazeti hili la Tanzania News ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi ni Fadhili Komba.